Na mtazamaji, vijana wamehimizwa kutumia nafasi za masomo ya kiufundi kujimudu na kukabiliana na ukosefu wa ajira nchini. Haya yalijiri katika siku za kwanza za mashindano ya World Skills Africa yanayofanyika mjini Swakopmund, Namibia. Mwanahabari wetu Emmanuel To yuko Namibia na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika juhudi za kuimarisha ujuzi wa kiufundi miongoni mwa vijana, Kenya ilijibwaga uwanjani kwa mashindano ya mwaka huu ya masuala ya kiufundi, yani World Skills Competition Africa.
2022.
Jumla ya mataifa 9 yanashiriki katika mashindano ya mwaka huu, huku Kenya ikishiriki katika vitengo vitatu kati ya 16 vya mashindano.
The skills that are being displayed here are the skills that we have been teaching these people in our institution. But we are now at the level where we are demonstrating that what they have been learning is to the level that the industry requires. As a country, we have three teams composing of four competitors, and the one that we have seen is in a mechatronics, which is one of the skills that is supporting the Big Four in the area of manufacturing.
Mojawapo ikiwa kile cha uhandisi, ambapo Victoria Wamboi kutoka taasisi ya teknolojia Kiambu na Maxwell Magoi kutoka chuo cha Dedan Kimathi waliwakilisha taifa. Wawili hawa wanaunda mtambo wa kiroboti wa kunyanyua vifaa. Wengine ni Joseph Kiari anashirikiana na Shradha Shah wa Resta Services katika kitengo cha mapishi. Wote wanasomea chuo cha Boma International Hospitality College, Nairobi.
I think our emphasis here is not really about winning, but about learning, because there's quite a lot that these people will be learning in the first 3 days. And of course, in any competition, we always want to win. But even if we don't win, the learning lessons will point a long way in improving the next competition.
Vijana sasa wamehimizwa kukumbatia mafunzo ya kiufundi ili kupunguza ukosefu wa ajira nchini.
Youth unemployment has been occasioned by sometimes having programs which are not in tandem with what the industry requires. And therefore, what we are doing here is to make sure that we close that gap of mismatch of skills.
Emmanuel To, KTN News, Namibia.
Naam, Emmanuel To, asante sana kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.